Habari yako mpenzi mtazamaji, mimi ni Mohad wa 7 Star TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare link. Leo nitazungumzia kuhusu swala la mikopo ambao watu wengi sana huumiza kichwa na huteseka katika urejeshaji wake. Kwa sasa dunia imefikia kiwango kikubwa sana cha teknolojia, nikimaanisha kuwa kukopa si mpaka uende benki, bali hata huku huku mtaani kwenye vyombo vya kielektroniki unaweza kupata mkopo. Lakini katika mikopo mingi sana ambao watu hujiingiza hushindwa kufanya marejesho. Leo nitazungumzia kanuni kuu tatu ambazo mkopaji hazizingatii kabla hajaenda kuchukua mkopo. Na kanuni hizo ukizielewa, kanuni ambazo ukizizingatia zitakusaidia katika kurejesha huo mkopo. Awali, kanuni ya kwanza, usikope mkopo kwa ajili ya starehe. Naam, kama mnavyofahamu, starehe yoyote ile inahitaji gharama. Kwa mfano, umepata mkopo wa milioni 1, ukanunua simu ya 300,000, ukaenda kununua kitanda cha 600,000, ila iliyobakia ukaenda kuitumia katika vinywaji ama starehe, umeenda beach, umefanya fun na wenzio. Hiyo pesa imeenda kupotea, bali haijaenda kuzalisha. Na ikitokea umeshindwa kuurejesha, itakubidi ukope mkopo mwingine kwa haraka ili mradi uweze kuurejesha ule mkopo wa mwanzo uliokopa, ambao riba zake zinatofautiana. Mkopo uliokopa wa kwanza riba yake labda 50%. Ule mkopo ulienda kukopa kwa mara ya pili riba yake ni 100%. Unajikuta hapo na riba ya 150%. Utaweza kuirejesha wakati pesa umeshaitumia, umeiteketeza? Hapo ndipo kushindwa kurejesha mkopo kunapoanza. Mwisho wa siku wale wakopeshaji wote wawili watakuja kukudai. Mkopo wa kwanza umeulipa hujaukamilisha, mkopo wa pili ndo hata kuanza bado hujauanza. Na kanuni ya pili ambayo inabidi uizingatie, nisikilize kwa makini na uelewe. Kanuni ya pili ni usichukue mkopo kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara mpya. Hapa utakuwa na 40% tu za kuweza kufanikiwa kurejesha huo mkopo, na 60% zilizobakia katika 100% ya mkopo uliochukua ni za kushindwa kuweza kufanikiwa kurejesha huo mkopo, kwa sababu hiyo ni tathmini ambayo iliyofanyika katika mtu ambaye anaenda kufanya biashara kwa mara yake ya kwanza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vitamsababisha yeye kuweza kuzidisha zile 40% za kuweza kurejesha mkopo ziwe pande zaidi mpaka kuizidi ile asilimia kutokushindwa kufanikisha kurejesha mkopo. Hofu itamfanya mkopaji ashindwe kurejesha huo mkopo, na uoga pia, kwa sababu hofu na uoga katika kufanya jambo fulani ama biashara ndiyo itakayomvuruga na kumpoteza katika mipango yake ama kumpoteza kabisa katika ramani. Ila pia kivingine, hofu na uoga ndiyo itakaomsaidia mtu kufanya jambo fulani ama biashara kwa umakini zaidi na ucheshi ili afikie pale alipotaka kufika kupitia na huo mkopo. Hapa ndipo utakapoona uwezo wako wa akili kama ni mkubwa ama ni mdogo, ama tuseme bado upo katika mafunzo. Na ndo hapo utakapojipima uwezo wako wa kufikiria kama ni mkubwa ama ni mdogo, kumaanisha kuwa una akili kubwa ama una akili ndogo. Ila kama una akili kubwa, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuchanganya majambo, shida, matatizo kwa uweledi zaidi, na utakomaa katika lile lile jambo lako na kufanikiwa kuvuka vikwazo vyote. Sasa je, kama una akili ndogo, hapa ndipo utakapofeli huu mtihani. Kama ukishindwa kupambana na hofu Na kuuvunja uoga wako katika kufanya jambo, katika jambo lile ambalo ulilolifuatilia. Bila shaka mwanzoni ulijitahidi kupata habari pamoja na taarifa kuhusu biashara hiyo ulitaka kuifanya, na ukaamua kuchukua mkopo kufanya hiyo biashara. Hapo ndipo utataka kufanya biashara nyingine na kuiacha ile biashara ya mwanzo. Kwa pesa hiyo iliyobakia nao, unaamua kuanzisha biashara nyingine na ukaendelea kubadilisha badilisha biashara kwa pesa ile ile ya mkopo. Mwishowe pesa inaisha na hauna ya cha kulipa, kwa sababu ulikuwa na akili ndogo, ulishindwa kuchanganua jambo na mambo pia. Wimbi la uoga na hofu lililokukumba ndilo lililokufanya ubadilishe biashara, wakati ulikuwa na biashara ambayo ndiyo uliyokuwepo na hiyo pesa ya mwanzo ulioifanyia. Hapo ndio itakuwa mwisho wako wa kushindwa kulipa deni, na mwisho biashara huna, pesa imekatika. Kanuni nyingine hapa nataka unisikilize kwa umakini, kwa sababu hii kanuni inaweza ikakuathiri wewe kisaikolojia, kwa sababu ina utata ndani yake. Kuwa makini na kuwa na akili kubwa kupevua majambo. Kanuni ya tatu, usichukue mkopo kwa ajili ya kuendeleza biashara. Na kama ukichukua mkopo, basi chukua robo tatu ya biashara yako nzima ya mtaji wake. Chukua robo tatu ya mtaji wako wote wa biashara. Hiyo robo tatu ndio iwe mkopo. Hapa nisikilize kwa makini sana, kwa sababu najua utakuwa na maswali mengi sana hapo ulipo. Na pia anayekopa mkopo kwa ajili ya kuendeleza biashara yake, hapa ana 50% ya kuweza kurejesha huo mkopo wote wa 100% na 50% nyingine ya kushindwa kurejesha huo mkopo, kwa 50% kwa 50 ya kufanikiwa na kufeli pia. Hapa mtu huyu atakuwa anaifahamu vizuri biashara yake. Hiyo ni faida yake ya kwanza, na atakuwa na uzoefu na makini sana katika kazi yake, kuanzia kwenye utengenezaji au uzalishaji, baada ya hapo kuhifadhi biashara au bidhaa. Kwenye hili jambo la kuhifadhi, hapa ndipo atakapoweza kuzipoteza zile asilimia na kumfanya awe katika kushindwa. Na akifanikiwa kuhifadhi, atapata changamoto nyingine, ambayo changamoto hii ni changamoto kubwa sana ambao wanaoipata wafanyabiashara wengi sana kwenye upande wa soko na wateja pia. Ndio maana wafanyabiashara wengi sana hufanya matangazo katika media tofauti tofauti, kama kwenye FM, kwenye televisions, simu tofauti tofauti, ili mradi kupata soko kubwa lenye wateja. Kwa mfano, soko huwa linabadilika badilika, na hapo sokoni kuna vitu ambavyo vinakaa kwa muda mrefu na kuna vingine vinakaa kwa muda mfupi. Zile ambazo zinakaa kwa muda mfupi zitakuwa zimemharibia target yake katika soko, na bidhaa zingine huishia kuharibika. Zile za muda mrefu huenda akapata soko ndio, lakini soko likawa liko chini ya kiwango. Ile bidhaa aliyotaka kuiuza iko chini ya bei ya ile aliyoitarajia. Alitaka kuuza kwa shilingi 500. Soko wakati huo lipo kwa asilimia labda linauza kwa shilingi 300. Kwa hapo kuna shilingi 200 imepotea, ambayo hiyo shilingi 200 iliyopotea ambayo alitarajia kuuza kwa shilingi 500 ndio ingeweza kumsaidia kuweza kulipa lile deni la mkopo. Hapo ndipo atakapokuwa amekosa target kwenye upande wa soko. Ama ukawa na mzigo safi ambao hauharibiki kwa haraka na ambao unaweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa mfano vifaa vile vya kielektroniki. Tuseme wewe ni muuzaji friji. Kwa mwezi mmoja mzima umeuza mafriji matatu. Kwa sababu ya kukosa kwa wateja umeweza kufanikiwa kuuza hayo mafriji matatu tu kwa mwezi mzima.
Na ndani ya hayo mafriji matatu faida yako ni ndogo, kwa sababu umeuza bidhaa yako chini ya kiwango kwa sababu ya ukosefu wa soko zuri na wateja. Imekubidi ama imekulazimu uuze chini ya kiwango cha bidhaa yako ili mradi uweze kukitoa kile kitu dukani kwako na kupata asilimia ndogo ya hiyo faida. Sasa hapo ndipo ile faida ndogo ambayo uliotarajia kurejesha deni, unaweza kurejesha deni kama lilivyo, lakini katika ile riba ya muda unaweza kukuta deni lako linasogezwa muda na riba pia inaongezeka. Japokuwa uko na uwezo wa kulilipa, lakini nguvu kasi ya kuweza kuilipa lile deni yako linakuwa dogo kutokana na changamoto ya soko. Japokuwa vigezo vingine vyote umevikamilisha kama kuhifadhi ama utengenezaji wa bidhaa, kuhifadhi na kuifikisha sokoni ikiwa salama, ila kwa sababu tu ya kukosa soko inaweza kukupelekea wewe kushindwa kurejesha huo mkopo wako kwa wakati. Ila kuweza kurejesha mkopo kunakuwa kuna asilimia kubwa, kama nilivyosema mwanzo, unakuwa na asilimia 50 kwa 50, asilimia 50 ya kuweza kufanikiwa kurejesha mkopo, asilimia nyingine 50 ya kufanikiwa kurejesha mkopo. Inakuwa unaongeza muda ambao huo muda ambao utakugharimu kwa riba kubwa kwa sababu ya kushindwa kurejesha kwa wakati. Kwa hiyo ukikopa mkopo kwa ajili ya kuendeleza biashara, kuwa makini sana, kwa sababu sheria ya kwanza tayari ushaikamilisha, haujakopa mkopo kwa ajili ya starehe. Sheria ya pili ambayo ni kanuni, hujakopa mkopo kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara, ni tayari una biashara yako. Hii ni nafasi ambayo umeipata, lakini jitahidi sana sana kwenye upande wa soko. Ila pia usisahau kuwa makini kwenye upande wa uzalishaji na uhifadhi wa bidhaa yako, mradi iwe safi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kama utahitaji kupata habari nyingine, usisahau kunitumia comment, kisha nitakufikishia kwa wakati kwa Alhamisi nyingine inayokuja.